Sifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 5 Julai tunasherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni Maria Zacharia, padre na mwanzilishi wa shirika. Antoni Maria alizaliwa Cremona, mkoa wa Lombardi katika Italia mwaka 1502. Alipokuwa bado mtoto mdogo, baba yake alikufa ghafla. Mama yake alimlea mwanaye katika uchaji wa Mungu, akamfundisha kuwapenda na kuwatunza maskini. Alikwenda kujifunza uganga katika chuo kikuu cha Padua, Italia. Wenzake walizoea kumdhihaki, kwani alikwenda kusali kanisani mara kwa mara. Alipopata umri wa miaka 22 alifanya kuwa daktari mjini Cremona alimozaliwa. Alipokuwa akitibu miili ya wagonjwa, kamwe hakuacha kuziponya roho zao. Alipendelea kuwatibu hasa wagonjwa na maskini. Akishauriwa na Padre Marceli wa shirika la Wadominikani, aliacha kazi ya uganga akajifunza elimu ya upadre. Hatimaye alipadirishwa. Zamani zile mjini Cremona kulikuwa na fitina miongoni mwa watu, walichukiana na wale hawakuenda kusali kanisani walifuata mwenendo wa dhambi. Mafundisho ya Padre Antoni Maria yaliwarudisha wakosefu wengi. Kwa kusudi la kupata msaada zaidi wa kazi hii, alianzisha shirika moja la mapadre na shirika jingine la masista ambao waliwashangaza watu kwa matendo yao mema, hasa kwa ibada yao kwa sakramenti ya Ekaristi. Hilo shirika la mapadre linaitwa wa Barnabati. Mtakatifu Antoni Maria Zacharia ndiye alianzisha desturi ya kuabudu sakramenti ya Ekaristi kwa saa 40, ikiwa ni kumbukumbu ya muda aliyoshinda Mwokozi kaburini kabla ya kufufuka. Alikufa mwaka 1539. Ndugu zangu, kwa heshima ya Mtakatifu Antoni Maria Zacharia alitufundisha kuabudu Ekaristi kwa masaa 40. Yesu Kristo yupo kwenye sakramenti takatifu. Njoni tumwabudu Kristo, njoni tumenzi Kristo, njoni tumpe Kristo heshima. Mtakatifu Antoni Maria Zacharia, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo.